Nikukaribishe katika kipindi cha Saa ya Rehoboth. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na huduma ya Rehoboth, na mimi ni mwalimu Lydia Mcharo, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana kufuatilia kipindi hiki. Nikuombe uchukue kalamu yako, daftari lako na Biblia yako tayari kwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza kujifunza kipindi chetu hiki au kabla hatujaanza kujifunza somo tulilokuwa tunaendelea nalo, ni vema tukaenda mbele za Bwana kukabidhi kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako ulio mkuu sana. Asante Bwana kwa kutupa kibali cha kuwa na muda huu wa kujifunza neno lako la uzima. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki. Ninaomba umguse anapokwenda kufuatilia na kujifunza. Roho yako Mtakatifu akamfundisha, akamfungue, akamvushe mahali ambako amekwama. E Bwana, tazama umesema unalituma neno lako ili kututoa katika maangamizi. Nami ninaomba Bwana, tunapoenda kujifunza neno lako likapate kumtoa, kumvusha mmoja ambaye anapita katika situation ambayo ni ngumu. Jehova, nami ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu iwe ndani yangu, nikapate kusema lile neno lako kwa ujasiri, nikapate kuisema ile injili sawasawa na unavyotaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama, ninaenda kinyume kabisa na kila roho za uharibifu, kila nguvu za giza, kila ngome za mawazo mabaya zilizoshikilia ufahamu wa watu wa Mungu, zilizomshikilia mtazamaji anayenifuatilia, zinazozuia asiamini ile kweli, asielewe. Katika jina la Yesu naangusha hizo ngome kwa damu ya Yesu Kristo, akapate kufunguliwa, akapate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Katika kipindi kilichopita, na hiki ni mwendelezo wa vipindi viwili ambavyo vimepita, tumekuwa tunaangalia somo linalosema au lenye kichwa kinachosema nafasi ya maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito au jaribu unalopitia na kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu na kumtumikia. Ni somo ambalo tumekuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Esther mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Na kwa wale ambao ni mara ya kwanza kufuatilia kipindi hiki, nitoe tu ufupisho au nitoe summary ya vipindi viwili vilivyopita. Katika kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 17, kwa wasomaji wa Biblia utakutana na habari ya Mordekai ambaye alikuwa ni Myahudi waliokuwa wanaishi uhamishoni. Na huyu Mordekai alikuwa na mtoto wa ndugu yake alikuwa anaitwa Esther ambaye ni malkia, alikuwa malkia. Walipita katika kipindi kigumu ambacho kuna ndugu au kiongozi mmoja aliitwa Haman. Baada ya kukataliwa na Mordekai kusujudiwa, Haman akaamua atoe waraka wa kuwaua Wayahudi wote waliokuwa wanaishi katika ile nchi. Neno linasema ya kwamba Mordekai alipopata ule waraka au aliposikia zile habari, aliwaratibisha au aliwaorganize Wayahudi wenzake kuingia katika maombi ya kufunga na kuomboleza na kulia na kuvaa magunia. Na baada ya kufunga kwa muda fulani, akatuma ujumbe kwenda kwa mjomba wake ambaye ni Esther, kwa binti ambaye nafikiri alikuwa ni binti wa dada yake. Akamwambia Malkia Esther, ndugu zako Wayahudi tunauawa, tumepewa waraka wa kuuawa. Kwa hiyo tunaomba kama Malkia utusaidie kwa sababu ya nafasi uliopewa. Kwa wasomaji wa Biblia mnajua jibu ambalo Esther alitoa. Akasema, mimi sina siku 30 sijaongea na mume wangu ambaye ni mfalme. Ninavyoona siwezi kuwasaidia. Lakini Mordekai akamwambia, usiposimama katika hiyo nafasi ambayo umepewa katika majira haya, uwe na uhakika Mungu atawainulia Wayahudi msaada kutoka pengine wataokolewa, lakini wewe na watu wa nyumbani mwako mnaweza mkaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeona nikupe kwa ufupi hiyo habari, alafu tuingie sasa, tuendelee katika lile somo. Nikakwambia kwamba maombi ya mzigo ni yale maombi ambayo yanafanywa mtu akiwa amedhamiria kuvuka katika hali fulani anayopitia. Nikakwambia mwingine anaweza kuwa anapita kwenye vita, anapita kwenye changamoto, anapita kwenye jaribu na akaamua kutafuta uso wa Mungu. Nikamwambia ni maombi yanafanywa kwa namna tofauti. Wengine wanafanya kwa kufunga, kulia, kuomboleza. Tukaangalia pia katika kitabu cha Yeremia 9 namna Mungu alivyotoa mbiu kupitia nabii Yeremia kwamba wamama waombolezao waitwe waomboleze, kwa kuwa kuna mauti ilikuwa inaendelea katika Yerusalemu.
Sasa neno nilikwambia kwamba wakati tulipojifunza katika kipindi kilichopita, nikakwambia ni kwa nini tunahitaji kuwa na maombi ya mzigo. Nikwambia mwanadamu alivyoumbwa ameumbiwa nyakati mbalimbali. Kuna kipindi atatakiwa kupita katika vita, kuna kipindi utapita katika misukosuko, lakini kuna saa nyingine sio misukosuko, kuna kipindi Mungu anahitaji kukujilia, unahitaji kwenda viwango vingine vya kumjua Mungu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji maombi ya mzigo ili Mungu atembee na wewe akupeleke hatua nyingine. Nikakutolea mfano wa maombi ya Paulo. Paulo kule alikopita akawa anahubiri kwa kina Efeso, kwa Kolosai, wa Filipi, wa Galatia. Alikuwa anawaombea wale watu waliowazaa kiroho kwa mzigo ili Kristo aweze kuumbika ndani yao, ili waweze kujua tumaini la wito wao. Paulo aliomba, unaona katika kila sehemu tulipokuwa tumesoma kipindi kilichopita, alikuwa anaomba kwa mzigo. Nikakwambia maombi ya mzigo hayakatishwi mpaka kile unachokiombea uone kimezaliwa, mpaka uone matokeo. Na ndio maana kwa kina Mordekai waliomba, na Esther alipopewa ile taarifa akawaambia nendeni pia mkafunge, hamna kula wala kunywa kwa siku 3, na mkishamaliza maombi ya aina hiyo nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wasomaji wa Biblia, ukianza mlango wa 5 ule wa kitabu cha Esther, unaona namna ambavyo Esther alikuja kupata kibali. Sasa sitamani tuingie sana, nachotamani tuangalie ni kuambia kwamba haya maombi ya mzigo yanaambatana na maombolezo, kufunga, kuvaa magunia, kulia na kadhalika. Lakini leo ninachotamani tuangalie mifano michache ya maombi ya mzigo ili na wewe ukipata kuelewa uweze kujua ni namna gani unaweza ukayatumia haya maombi ili kukuvusha. Leo tutaangalia maombi ya mzigo yaliyotumika wakati wa mfalme Yehoshafati. Wakati wa kipindi kilichopita nilikugusia tu kwamba Yehoshafati alitumia haya maombi, lakini leo ninataka tusome, tuangalie kinagaubaga namna ambavyo haya maombi yaliwavusha hawa ndugu. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 30. Neno linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Na nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu na tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa, wakija kututupa toka milki yao ulivyoturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo zao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni, na wanakwea kwa kupandia Kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwainulia mbali, kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzie. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Naye Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia, zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Basi ukatulia ufalme wa Yehoshafati, kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nimesema kwamba tunaangalia mifano michache ya maombi ya mzigo yaliyofanywa na watu katika Biblia. Na tumeangalia kwa habari ya huyu mfalme anaitwa Yehoshafati. Neno linatuambia ya kwamba Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda, na katika kipindi chake kuna kabila za Moabu na Waamoni pamoja na Wameuni ambao waliinuka juu ya ufalme wa Yuda ambao ni ufalme uliokuwa unaongozwa na Yehoshafati. Neno linasema kwa sababu hawa watu walikuwa na nguvu. Kwanza kumbuka wako watatu, ni falme tatu zinaenda kupigana na mfalme mmoja. Yehoshafati, neno linatuambia kwamba kwanza alianza kuogopa. Lakini kitu ambacho ninakifurahia kwa Yehoshafati, ukiangalia ule mstari wa 3, neno linasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Na neno linasema Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya upya. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone hapa ni nini, mtu wa Mungu? Yehoshafati alipopata ile habari, anasema ya kwamba akaangalia Moabu, akaangalia Wameuni, akaangalia na hawa Waseiri. Anasema akaona kabisa wana nguvu kuliko wao. Na alipoona wana nguvu kuliko hao, akajitia nia uso wake autafute uso wa Bwana. Neno linatuambia akawaita na watu wote wa Yuda, wakaenda mbele za Bwana hekaluni, wakaanza kumlilia Bwana. Anasema akatangaza mbiu ya kufunga. Kumbuka nilikwambia maombi ya mzigo ni maombi ambayo mara nyingi pia yanaambatana na kufunga, ni maombi ambayo yanaambatana na maombolezo. Biblia inatuambia wanavaa na magunia wakati mwingine. Oh, ninataka nikwambie Yehoshafati Alitambua kabisa nguvu alizonazo ni chache, na alitambua kabisa pasipo msaada wa Mungu hawezi kuvuka, na anasema akautafuta uso wa Bwana. Neno linaniambia katika Isaya ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni Bwana maadamu yu karibu. Na Yehoshafati alijua hicho kitu ya kwamba sio saa ya kuendelea kuogopa, ni saa ya kwenda kumlingana Bwana. Ni saa ya kumwambia kweli kabisa, Bwana, hapa siwezi. Hawa maadui zangu wana nguvu, wana magari ya chuma, wana kila kitu. Ninachoomba ni msaada wako, ninaomba unielekeze ninatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapitia katika hali gani, ndugu mtazamaji unayenitazama katika kipindi hiki. Sijui unapita katika Wamoabi wa aina gani, sijui ni wafalme gani wa Seiri walioinuka juu yako. Inaweza ikawa mfalme wa Moabu ni tatizo unalopitia, inaweza ikawa ni ugonjwa unaopitia, inaweza ikawa ni mahusiano katika ndoa yako, inaweza ikawa ni uchumi wako, inaweza ikawa ni ofisini kwako. Umepita mahali ni kama vile unaona nguvu zako ni chache dhidi ya jaribu unalopitia. Hutakiwi kukata tamaa. Neno linaniambia hata wakati wa Ayubu alipita katika jaribu, na alipopita katika jaribu alitengwa na marafiki zake, alitengwa mpaka mke wake akasema, na tumwache Mungu unayemwabudu, kwa sababu ni Mungu aina gani ambaye anakuacha upite katika situation kama hiyo. Oh, na wakati wa Yehoshafati, aliona kabisa hili tatizo nalopitia ni kubwa, kwa hiyo hakutaka kuendelea kuliangalia tatizo. Alichotaka kukifanya au alichodhamiria kukifanya ni kutafuta uso wa Bwana. Maombi ya mzigo ni maombi ambayo yanalenga kutafuta uso wa Bwana, akupe maelekezo ya nini cha kufanya, akwambie pita njia hii, usipite njia hii. Na Jehoshafati tulivyosoma, tunaona baada ya yeye kutafuta uso wa Bwana, wakiwa katikati ya kuomba, wakiwa katikati ya kumlingana Bwana, neno linatuambia kuna Mlawi mmoja ambaye aliinuka, huyu akaanza kutabiri, akamwambia sikia Jehoshafati. Tuangalie ule mstari wa 13, anasema wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeli mwana wa Matai Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Haleluya. Nilichokuwa nasema hapa ni nini? Wakiwa katikati ya maombi ya mzigo, wakiwa wanamlingana Mungu, neno linasema roho wa Bwana akamjilia mmoja wao, akamwambia sikieni, hamna haja ya kwenda kupigana, hamna haja ya kuinuka na silaha na vita. Oh, sijui ninasema na nani. Hiyo vita unaopitia ni wewe kwenda kumlingana Bwana, utafute uso wa Bwana. Yamkini uhitaji kuongea, yamkini uhitaji kupambana na hao wanaokuletea vita, yamkini uhitaji kutumia nguvu za mwili. Oh, neno linasema yule Mlawi akasema hii vita ni ya Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hiyo vita ni ya Bwana. Ndiyo, kuna saa tunaweza tukakengeuka, tukaenda kinyume na mapenzi ya Bwana, tukapita katika adhabu. Ni saa ya kurudi mbele za Bwana, ni saa ya kunyenyekea na kutubu na kutafuta uso wa Bwana kwa maombi ya mzigo. Ni saa ya kumlingana Bwana. Neno linaniambia katika Isaya 57 mstari ule wa 15 ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, anaketi mahali patakatifu palipoinuka pamoja na watakatifu. Tena anasema pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea, ili kuifufua mioyo yao waliotubu. Yamkini tunapita katika changamoto nyingine kutokana na sisi kutomshika Mungu, kutokana na kutokufuata maelekezo. Ni saa ya kwenda kwenye maombi ya mzigo na kumlingana Bwana. Ni saa ya kulia mbele za Bwana. Ni saa ya kumwambia Mungu, nimekuja kutafuta uso wako. Nimeacha kila kitu. Nimeacha kula, nimeacha kunywa maji, nimeacha kufanya hiki. Oh, sijajua Mungu atakupa maelekezo gani, lakini ni saa ya kumrudia Bwana. Na unapomrudia Bwana, Mungu hataacha kusema. Anamwambia Yehoshafati, msipigane, nyamazeni, mimi naenda kuwapigania. Na ukisoma hii mistari tuliyosoma huku chini, unaona namna ambavyo Mungu aliwapa maelekezo. Anawaambia nyie pangeni watu watakaoimba. Anasema kesho yake Yehoshafati akatanguliza mbele wale waimbaji na Walawi. Walivyotangulizwa mbele, walivyokuwa wanaimba, neno linasema kule kwa Wamoabi, kwa Wameuni na Waseiri, wakageukana wao kwa wao, wakaanza kupigana. Walipokuwa wanapigana, maiti zinaanguka chini, huku ndugu kina Yehoshafati na watu wake wanaimba, wanamsifu Bwana wakiwa wana approach au wanaelekea kwenye eneo la vita. Walikuwa wanatumia silaha ya sifa. Nataka nikwambie, unapokuwa katika maombi ya mzigo, kuna saa yale maombi yanakuhamisha kutoka kwenye kulia, unaanza kumsifu Bwana hata kabla hujapata matokeo. Na hawa ndugu ndio kilichotokea, waliomba, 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 walivyopewa majibu wakaanza kusifu kabla hawajaona matokeo. Oh, ninataka nikwambie mtu wa Mungu, ni yamkini umeshaomba vya kutosha, umelia. Ni saa ya kumsifu Bwana, ni saa ya kuinuka, ni saa ya kucheza, ni saa ya kuimba mbele za Bwana na kumwambia Bwana, hakika ushindi ninao. Kadiri unavyosifu, nguvu ya Bwana inashuka, maadui zako wanaanza kupigana wao kwa wao. Unakumbuka Paulo na Sila walifanya nini wakiwa gerezani? Wakiwa gerezani, neno linasema ya kwamba wafungwa wengine wakiwa wamekaa, Paulo na Sila walimsifu Bwana, waliimba nyimbo za kuabudu, waliimba nyimbo na mapambio. Kadiri walivyokuwa wanaimba, neno linasema ya kwamba nguvu ya Mungu ikashuka, kukatokea tetemeko, misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ilivyotikisika, nasema vifungo vya wote vikalegezwa. Vifungo vilipolegezwa, oh, ninataka nikwambie hata yule mlinzi aliyekuwa kule gerezani akawaambia kina Paulo, niongozeni sala ya toba. Oh, ninataka nikwambie kadiri misingi ilivyotikisika, kwa sababu kuna watu walijua siri ya kusifu na kuabudu katikati ya changamoto. Neno linasema kesho yake wale ambao walikuwa wamewashtaki walienda wakasema, hawa watu wafunguliwe watoke kwenye mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mzigo yanaweza kukutoa mahali ulipokwama, ndugu yangu. Usimlalamikie Mungu. Ni saa ya kuweka kando malalamiko, ni saa ya kuweka kando habari zilizopita. Neno linaniambia katika Isaya kwamba tazama, nitaumba jambo jipya litachipuka sasa. Katikati ya hiyo changamoto unaopitia, katikati ya hilo jaribu, ingia kwenye maombi ya mzigo. Tenga muda wako, mlingane Bwana, mtafute Mungu. Kadiri unavyomtafuta Mungu, Mungu ataachilia ushindi ndani yako. Hawa ndugu kina Yehoshafati, baada ya kusifu na kuabudu na wale maadui zao wanapigana, neno linasema siku ya tatu wanafika. Kumbuka walifunga. Walifunga maombi. Wanafika katika ile siku ya tatu, neno linasema walianza kuteka nyara. Yaani walianza kuchukua mali za maadui zao. Oh, ninataka nikwambie kuna nyara unatakiwa uziteke. Kuna vitu unatakiwa uvipate. Ni kujua tu siri ni namna gani ya kwenda. Nenda mbele za Bwana, acha kujihesabia haki. Acha kusema mimi nimeokoka, nimeomba Januari mpaka Disemba. We nenda mbele za Bwana, mtafute Bwana uso wake. Mtafute madam yu karibu na anapatikana. Ataenda kukuvusha, utaenda kuteka nyara, utaenda kuchukua zile hazina za gizani. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, zilizositirika, zile za maadui zako uzipokee. Kwa sababu gani? Umeshamlingana na Bwana na Bwana ameachilia nguvu ndani yako. Hiyo nguvu ya kusifu inapeleka nguvu kwa maadui zako wanapigana. Vile ulivyoibiwa kwa muda mrefu, unaenda kuviteka kwa jina la Yesu. Tuangalie tena mfano mwingine wa maombi ya mzigo. Haya maombi yalifanywa wakati wa Yona. Ni kipindi ambacho Yona alitumwa kwenda Ninawi. Tuangalie kitabu cha Yona mlango wa 3 mstari wa 5 hadi ule wa 10. Yona mlango wa 3 mstari ule wa 5 hadi wa 10. Yona mlango wa 3 mstari wa 5 hadi ule wa 10. Yona mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 10, neno linasema, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme wa wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe Nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ambayo nikisoma huwa namtafakari Mungu sana, na ninatafakari sana namna ambavyo huyu mfalme wa Ninawi alipata ufunuo wa ajabu. Kwa wasomaji wa Biblia tunajua habari za Yona. Alitumwa aende akahubiri katika mji wa Ninawi kwamba maovu ya ule mji yamefika mbele za Bwana na Mungu amekasirika, anaenda kuangamiza Ninawi. Lakini unajua kabisa Yona alichokifanya. Alikwepa akaingia Tarshishi, lakini Mungu akamrudisha kwa njia ya kumezwa na samaki na kutapikwa Ninawi. Nachotaka hapa tuone nini? Tuache hiyo habari ya Yona. Tuangalie baada ya Yona kuhubiri, baada ya kutangaza kile ambacho Mungu amedhamiria kukifanya kuangamiza Ninawi. Neno linasema wale watu wa Ninawi wakaomboleza, wakaingia kwenye maombi ya kufunga na kulia na kuvaa nguo za magunia. Neno linatuambia ile habari ikamfikia mfalme wa nchi kwamba huko wananchi wako wanaomboleza, hujawahi kuona, wanalia, hujawahi kuona, wamevaa nguo za magunia. Oh, ninataka nikwambie yule mfalme yeye akasema ndio, na mimi naungana nao. Sio tu watafunga watu, akasema hadi ng'ombe, hadi kondoo, viumbe vyote katika ile nchi wafunge. Kandarabosha ya masekeribusika. Mbiu ikatangazwa ya kufunga kwa kila kiumbe katika nchi ya Ninawi. Ilipotangazwa hiyo mbiu, neno linasema Mungu baada ya siku tatu waliambiwa wasile wasionje kitu na mfalme. Anasema baada ya hizo siku tatu Mungu akayaona matendo yao. Alipoyaona matendo yao akagairi kuipiga Ninawi. Nataka nikwambie nini mtu wa Mungu? Kuna mahali tunafika tumemwacha Mungu yamkini. Kuna mahali labda ni mtaa wako au ni kijiji chako au ni mji wako au ni kanisa unaloabudu au ni wapi, kuna machukizo yamesimama, lakini na wewe umeshaumia kiasi kwamba unasema sijui cha kufanya, nimeongea na watu hawanielewi. Ni saa ya kumtafuta Bwana, ni saa ya kumlingana Mungu. Oh, ninataka nikwambie unavyofunga, unavyomtafuta Bwana, unavyoomba kwa mzigo, anasema Mungu aliyaona matendo yao. Kile kitendo cha wewe kumlingana Bwana haihitaji kuongea sana, ni ile matendo, msile, msinywe, ombeni kwa siku tatu. Yaani Mungu akaona the way, yani namna walivyojidhili, yeye mwenyewe akagairi kupiga Ninawi. Oh, Mungu akagairi kupiga familia yako kwa sababu uko mmoja ambaye unamtafuta Bwana. Mungu akagairi kupiga ofisi yako kwa sababu uko mmoja ambaye umesimama kwa ajili ya shauri la Bwana. Mungu akagairi kuipiga nchi kwa sababu yuko mtu mmoja amesimama anamtafuta Bwana. Mungu akagairi kuleta hayo maangamizi aliyokusudia kwa watoto wako au kwa jamii yako kwa sababu wewe unayenitazama umejitia nia kumtafuta Bwana kwa maombi ya mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ni Mungu ambaye anasema si mwepesi wa hasira. Ndio, si mwepesi wa hasira, lakini tukimuuzi kuna saa anaghadhibika. Lakini kinachonifurahisha na neema ninayoiona kwa Mungu ni kwamba Mungu wetu tunapoenda mbele zake, tukitambua yale mambo tuliyoyafanya, tukitambua ya kwamba tumemkosa Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu, anasikia na kugairi. Nikuombe ndugu mtazamaji unayenifuatilia, sijui unapita katika mazingira gani, sijui ofisi yako au nyumba yako au chochote unachokipitia ni cha aina gani, lakini nachojua Mungu tukimtafuta huwa anatenda. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu aingilie kati kile unachopitia. Mwambie Mungu aingilie kati ile hali ambayo imekuwa inakutesa kwa muda mrefu, na pia akupe nguvu ya kuomba kwa mzigo. Kama kuna kitu Mungu anakitafuta ni maombi yako. Nilikwambia katika kipindi cha kwanza kwamba maombi yako ni kitasa, kinaweza kikaruhusu vitu au kikazuia vitu kulingana na Ufunuo 5. Sasa nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaomba unipe roho ya neema na kuomba, niweze kuomba kwa mzigo ili niweze kunusuru hali ninayopitia mimi na nyumba yangu, mimi na kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza, ninakuabudu Mungu.
Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mtazamaji ambaye umempa neema ya kufuatilia kipindi hiki. Asante Bwana kwa kuwa unamjua kila mmoja wetu. Asante kwa kuwa unajua kila changamoto anayopitia mama huyo, kaka huyo, dada huyo. Asante kwa kuwa unajua changamoto anayopitia hata huyo mtoto. Tazama, ninaalika nguvu za Roho yako Mtakatifu zipite hapo alipo. Kama ni ugonjwa Bwana, achilia nguvu ya Roho yako Mtakatifu ikamvushe. Jehova, kama amekata tamaa, ninaomba roho ya neema na maombi iachiliwe ndani yake, apate kutafuta uso wako kwa mzigo. Wako wengine wameishiwa kabisa nguvu za kuomba, lakini wewe umesema ya kwamba tukutafute kwa sababu uko karibu na unapatikana. Bwana, hamna namna ambavyo tunaweza kukutafuta pasipo kuomba. Ninaomba roho ya neema na kuomba iachiliwe kwa ndugu mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki, iachiliwe kwa huyo baba, iachiliwe kwa huyo mama, imiminwe kwa huyo kijana. Yamkini amefika mahali akitaka hata kuomba dakika moja hawezi. Oh, ninaachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wake, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite hapo alipo ikamvushe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, apate kuvuka, apate kumkiri Bwana Yesu ya kwamba ndiye aliyemvusha. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi kinachoitwa Saa ya Rehoboth kutoka huduma ya Rehoboth iliyoko hapa Dar es Salaam. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali.